Mtazamaji, umewahi kufikiri kisa cha mtu kumwoa dadake mzazi? Basi haya yalifanyika katika kijiji cha Mugai, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Lakini leo sherehe ya tambiko iliandaliwa na kushuhudiwa na kijiji kizima, ambapo wawili hao, mtu na nduguye, walikokuwa wakiishi kama mke na mume, walifungwa pingu kabla ya kucharazwa. Ng'ombe aliyetolewa na baba ya vijana hao alichinjwa na damu kumwagwa. Wazee wamesema hiyo ni tabia mbaya isiyokubalika katika mila za Abashu katika kabila ndogo la Kabras.
Hawatakuwa na watoto. Watoto watakuwa wakikufa tu, anazaa mtoto anakufa, anazaa mtoto anakufa. Ndio sababu tunafanya mila ya kwamba akioa mwanamke wake labda wanaweza kuzaa watoto waishi, lakini bila kufanya mila haiwezekani.
Hivi ndio inafanyika, lakini wazazi watoto wanaficha. Kuna wengine wanalipwa hata pesa zaidi ya shilingi hata 40,000. Mtu anaenda anasema nipe pesa mimi nikula, alafu ni mambo ikwishe. Mtu anapewa hata shilingi 100,000. Alafu hiyo watoto wanajua wataharibika tu hivyo sababu hawakufanyia kimila.